Wenye Yanga yao wanasema sasa hivi Yanga bwana kumenoga. Ukiwauliza ndicho ambacho watakujibu au ndicho ambacho watakwambia. Na hii ni mara baada ya taarifa nyingine ambayo ni mpya ambayo imetoka kuhusiana na kikosi cha Yanga pamoja na wadhamini wao, azungumzia GSM kuhusiana na mabasi ambayo yametajwa yameshushwa bandarini kwa ajili ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa nitakufahamisha kwa uzuri zaidi, ndio maana nikakwambia wenyewe wanasema kwamba Yanga msimu ujao mbona watu wataikoma. Yanga imeanza kurudi kwenye mstari wake kama ambavyo wengi tunafahamu au kama ambavyo wamekuwa wakizungumza kwamba lazima hadhi ya klabu iweze kurejea pale Jangwani kwa msimu ujao au msimu mpya utakaokuwa umeanza mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Karibu sana, hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kote ulimwenguni, na mimi kazi yangu kuweza kuhakikisha nazipitia zote au kuweza kuhakikisha kwamba kila kinachonifikia na kuja hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Na ukimkaribisha rafiki yako kwa maana ya mtu mwingine yote wa karibu yako, itakuwa fresh tu, yani safi, kiroho safi, ili na yeye aweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea au ni yapi ambayo yanaendelea. Yanga mara baada ya mkutano mkuu ambao waliketi au mkutano mkuu ambao walikutana, imeonyesha kuna matunda ambayo yametokana na mkutano ule ambao waliweza kuzungumza baadhi ya masuala ikiwemo kubadilisha katiba kwa baadhi ya vipengele ndani ya katiba ya Yanga ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa imewabana au ilikuwa inabana baadhi ya vitu visifanyike ndani ya klabu hiyo. Ila mara baada ya maboresho hayo au mara baada ya maafikiano ya pamoja, imeonyesha wazi kabisa kwamba mambo yameanza kujipa yenyewe au mambo yameanza kufunguka mara baada ya kikao kile. Siku chache zilizopita tuliona Yanga waliingia mkataba na Azam Media Group, mkataba ambao ni wa miaka 10 na pesa nyingi sana, mkataba wa pesa nyingi ambao Azam wameamua kuweza kuwekeza ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Mara baada ya hapo pongezi zimetolewa ikiwemo kutoka kwa Ghalib Said Mohamed, namzungumzia GSM mwenyewe. Sasa mara baada ya hayo kuweza kukamilika, taarifa zilizopo ni kwamba GSM wameamua kuweza kufanya jambo mara baada ya kununua basi jipya la klabu ya soka ya Yanga ambalo watakuwa wakilitumia katika safari zao au litakuwa likitumika kwa ajili ya matumizi ya klabu hiyo. Na basi hilo limepokelewa jioni ya siku ya Jumapili kutokana na ikitoka bandarini na limeelekea kwenye garage ya Azam kwa ajili ya kuweza kupakwa rangi na kuwekwa nembo za timu hiyo, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuweza kutolewa au kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuweza kuzipata. Kwa hiyo GSM wamenunua gari jipya kwa maana ya basi jipya, basi la kisasa ambalo klabu ya soka ya Yanga watakuwa wakilitumia au litatumika na klabu hiyo kwenye matumizi ya ndani, kwa maana ya kwamba kama ni safari za ndani, kwa maana ya Dar es Salaam pale kwenda mazoezini wapi, na pia kwa safari za nje kwa maana ya nje ya mikoa, ndo nazungumzia hivyo, sio nje ya nchi, kwa maana ya nje ya mikoa. Na GSM waliahidi kwamba watahakikisha wanatekeleza yale yote mambo ya kimsingi kwa ajili ya kuweza kuisupport timu hiyo au kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata maendeleo na kurudisha hadhi yake kama ambavyo wanavyosema. Kwa hiyo mambo ndio tayari yameshakwisha kuanza hivyo, imeanza Azam, mambo mengine yamefuata. Kwa hiyo tarajie pia kuweza kuona watu wengine wakija kuwekeza au wakitajwa kuwa wawekezaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Haya ndo matokeo ya mkutano mkuu wa klabu ambao waliweza kuweza kukutana na wakaazimia baadhi ya mambo na kuweza kufanya mabadiliko kidogo kwenye katiba pia. Kwa hiyo mambo sasa hivi yanaonekana kuwa safi. Wakati hayo yote pia yakiendelea, bado dirisha la usajili halijafunguliwa, ila wapo wachezaji ambao GSM pia imewahakikishia mashabiki wa Yanga kwamba lazima watasajiliwa na kikosi hicho au lazima watakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa msimu ujao? Nini maoni yako? Mtazamo wako ni upi? Yaandike, mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Ni kutawala mchezo au kushinda? Mwalimu Kibadeni wakati niko chipukizi kwenye uandishi niliwahi kwenda kumhoji. Siku hiyo Simba alipiga mpira mwingi sana, alafu akafungwa na nadhani ilikuwa ndio nasema kama sio nanda, kuna timu ilifunga Simba, alafu akasema mbona Simba walitawala sana? Akasema kwenye mpira hata kama utatawala vipi, usipofunga, ukifungwa, akasema wewe sio mshindi. Sasa kwa kuwa wenzetu wametawala na hawajashinda, hawajapata goli, sisi tumepata goli, si ndio washindi? Haya maneno terminology fluke sijui nini sijui yanabaki kuwa maneno ya mdomoni, lakini dakika 90 ndio zinaamua, na nani anayefunga anayetikisa nyavu za mwenzie ndo mshindi. Yani always iko hivyo. Sasa ndo ajue kwamba mpira ni dakika 90, sio majina. Yaani mpira unaweza kuwa na majina yote hayo. Kupongezwa, tumewaambia kuna bonus kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Lakini sasa hivi tumeona tunazitangaza hizi bonus kwa sababu zinaleta shida. Wenzetu wanasema labda mechi watu wanaikamia ndo wanatumia hizo mara fluki kwa sababu watu wameahidiwa sana. Lakini kuna bonus kubwa ambayo wanapewa na haijawahi kutokea. Sisi tunasema hivi, kwa Simba tuko tayari kucheza nao wakati wowote, iwe Kigoma iwe Dar es Salaam. Na sasa hivi tuna mechi kama 3 au 4 hivi ziko mbele na za kwao sisi na wao. Kuna FA ambazo zinatambulika, kuna FA, kuna ngao ya hisani tutacheza nao. Lazima tutacheza nao. Tunafikiria tuwaalike wiki ya mwananchi. Lakini pia tunafikiria kualika wiki ya mwananchi na tutawaalika. Tutakwenda kwenye ile na nini Simba Day yao, tutakwenda hata kama hawatatualika, tutakwenda kucheza nao. Kwa sisi na tunataka tuwaombe TFF mwaka huu watupangie ratiba ya kucheza nao nani Novemba. Alafu ile mechi ya raundi ya pili waisogeze tuicheze nayo Disemba raundi ya kwanza hii, yani tumalizane nao kabisa mwaka huu, tuwe tumemalizana nao mechi zote hizi 6. Alafu mwakani tupange ratiba nyingine ya kucheza nao. Kwa sisi haya anasema Kigoma hapa wameshindwa na wana Mikisoni wana kule Kigoma wataweza, watakuwa na nani? Watamuongeza nani? Hawana cha kuongeza. Kwa sisi tunaambia maneno haya, na mimi kabla alivyoongea Haji yale maneno yake niliyasikia. Ghafla tu wakanifuata pale, wakaniwekea mic, nikamwambia a, mimi nikawapa maneno ya busara. Sisi ni mabingwa wa kihistoria. Tuna rekodi nyingi nzuri za kujivunia kuliko Simba. Yani katika mechi zote tulizocheza tuko sawa sawa katika mechi tulizokutana. Tuko sawa sawa katika mechi za tulizotoa sare, lakini kufungwa tumewafunga sana wao. Tumewafunga magoli mengi. Niliwaambia hivyo na nikawaambia kesho ilikuwa Ijumaa, kesho Jumamosi tunakwenda kuongeza rekodi nyingine. Sasa nadhani hawakuelewa. Unajua wenzetu wana tabia ya kwa sasa hivi wana tabia ya kuwa na confidence kutokana na majina ya wachezaji walionao. Na wanajengewa confidence kutokana na maneno. Sasa mpira hauchezwi kwa maneno. Mpira ni dakika 90. Namna gani mmewaandaa wachezaji? Namna gani mmejiandaa kama club? Sisi kama Yanga nikwambie, kamati ya utendaji ilikaa katika kipindi ambacho tangu nimeingia Yanga kamati ya utendaji imekutana mara